Chama cha Mapinduzi. Anasahau kwamba yeye ni mtumishi wa serikali. Unamkuta mkuu wa wilaya anajisahau kwamba yeye ni mkuu wa wilaya, mtumishi wa umma ambaye anapaswa afate maadili ya utumishi wa umma. Lakini la kwanza anaona yeye wajibu wake kuitetea CCM, tena kwa mbinu chafu, mbinu zisizokuwa halali, mbinu haramu, mbinu za kihalifu. Ukiwakuta hao wakuu wa mikoa ndio hao, manake cho chama ni cha kwao. Hata wenye viti wa mikoa wa kwao wengi hatuwajui. Kwa sababu gani? Wamefunikwa na wakuu wa mikoa. Sasa ukikuta wana yote hayo, wana vikosi, wanaajiri, kila wanapoajiri wanaona hawatoshi. Maana tumefika pahala sasa hivi ukenda Wizara ya Elimu kuna upungufu wa wataalamu, kuna upungufu wa walimu, hawaajiriwi. Ukenda Wizara ya Afya, pamoja na kuwapa wengine wageni waendeshe Wizara ya Afya, lakini bado kuna upungufu. Ukenda kwenye sehemu mbalimbali vituo vya afya hawaajiriwi. Lakini unasikia kwamba pamoja na kwamba tumefika pahala katika nchi hii, asilimia zaidi ya 60 ya mapato tunayoyakusanya yanatumika katika mshahara. Ukifika hapo manake nchi hiyo takriban ni muflis. Lakini bado watu wanajipanga kuajiri vikosi. Sio wa chama bwana. Ingekuwa wa chama pia tungesema ndugu zetu wa CCM nao angalau ingekuwa akiondoka ndugu yako jirani yako, sisi hatuna uadui na mtu yoyote mwanachama yoyote wa CCM. Akipata mwache apate. Lakini hata wao hawapati. Kila mtu anabaki ana orodha wake, waziri anapeleka orodha yake, katibu mkuu anapeleka orodha yake ya ndugu na jamaa zake. Sio Chama cha Mapinduzi. Tumefahamiana? Sasa ukifika pahala mtu ana mamlaka yote hayo na bado anaogopa uchaguzi, basi ujue kwamba wewe ni mwamba kweli kweli. Sasa nakati mbegu hii, kwa sababu sasa tunaona inamea, inanawiri, lazima tufurahi na lazima tuwapongeze, lazima tuwaunge mkono, kwa sababu hapa ndiyo kwenye mzizi wa mwisho wa kuing'oa CCM Zanzibar. Lakini kubwa la pili ambalo leo mmenifurahisha sana, kubwa, pengine inawezekana wenyewe hamjaliona, lakini hili ambalo kalifanya mwenyekiti kwa niaba yenu, nguvu kubwa sana kwa miaka 60 iliyopita inatumika kuwasahaulisha Wazanzibari juu ya mamlaka ya nchi yao. Kila mbinu imetumika, propaganda, umetumika uongo. Miaka mingi tumeaminishwa, tukapilishwa kasumba. Ndio maana kwa kasumba hii wengine hata ukiwapeleka sober house miaka 10 haitoki bwana. Naam. Wakati mwingine tusiwalaumu kasumba, dozi iliyotumika kubwa kweli kweli, nguvu iliyotumika kubwa kweli kweli. Lakini leo bahati nzuri, dunia huko nyuma yalikuwa mengi ya siri, lakini leo dunia utajificha wapi sijui. Yale yaliyokuwa siri miaka 50 60 iliyopita leo yako hadharani. Unajua njama zilizofanyika kuiunganisha Zanzibar na Tanganyika. Ilitolewa kama tenda kwanza, wakapewa Kenya, wakasema sisi hatuwezi kuwafanyia khiana watu hawa, kwa sababu Mombasa ilikuwa sehemu ya Kenya. Tarehe 5 Oktoba mwaka 63 Zanzibar tukasaini mkataba na Kenya kuwapa wao Mombasa, kuirejesha kwao baada ya kuikodisha kwa Waingereza toka 1895. Waingereza walipotufanyia hiana wakati wa kwamba sasa irudi tena Zanzibar, kama ilivyorudi Hong Kong kwa China, kama ilivyorudi Macau kwa China baada ya kukodiwa na Wareno, na Mombasa ilikodiwa kutoka Zanzibar tokea 1895 mwezi wa Julai. Ilikuwa mwaka 63 irudi Zanzibar, lakini ikapita njama, ikapita khiana, wakafanya maarifa, wakasema umeleta mtu kuja kuchunguza kitu cha mtu, unakuja kukichunguza kitu gani ya? Lakini mwisho kwa ufupi tukakubali Zanzibar, tukasaini mkataba na Kenya tarehe ngapi? Tarehe 5 Oktoba mwaka 63, kuirudisha Mombasa, kuipeleka Mombasa, kuwapa Kenya. Sasa walipopewa tenda ya kutudhibiti wakasema hawa watu waungwana sana bwana, wametupa utajiri mkubwa huu Mombasa, leo tutarudi vipi twende tukawa saliti? Haya yako hadharani leo, watu wameandika na vitabu, nyaraka za hao mabwana wakubwa zote ziko hadharani. Ni waombe vijana, kazi yenu someni. Vijana mfanye nini? Msome, kwa sababu sasa hivi hii elimu huna haja ya kuhangaika kusafiri, kitandani pako unaipata ukishakuwa hodari wa kuitafuta. Sasa aliyosema mwenyekiti hapa mimi amenifurahisha, yamenifurahisha kwa sababu kuona kwamba vijana sasa mnarithi kijiti hichi cha kuipambania nchi. Na mnarithi kwa sababu gani? Mnarithi kwa sababu sasa mnayatafuta, mnayafahamu. Maana zamani ilikuwa kama hadithi, si ndio? Mkimsikia maalim zamani akisema ilikuwa kama hadithi, tena na matusi makubwa makubwa akitukwana kwa sababu ya haya. Mnakumbuka hapa maalim aliposema kwamba jamani, nchi hii kuna mafuta, kuna gesi, alitukanwa matusi ya kila aina na mengine yakaagiziwa. Maana yake hapa Zanzibar alikuwa hapana matusi yake. Na jamani, mshasahau waliokuwa wamechuchuka kiumri, mmesahau aliposema maalim hapa kwamba jamani, kuna mafuta na tutachimba mafuta. Matusi aliotukanwa leo, hao waliomtukana ndio wanarudi wanajinasibu na mafuta na gesi. Utazipata wapi haya ukiwa jahili? Maana haya aibu ni kwamba una conscious, yaani wewe unasema unathamini utu. Kwa hiyo leo kusikia kwamba vijana na nyinyi mnayazungumza haya, nasema sasa kumekucha. Sasa Zanzibar patamu, kwa sababu tunajua kwamba kijiti hichi tutakiendeleza na hili tutaliendeleza kwa sababu ni haki yetu, ni wajibu wetu. Wazee wetu wamepambana wakaondoka, wametuachia sisi sasa hivi, lakini sasa naona kwamba alhamdulillah, kumbe tunao warithi wa jambo hili. Mimi niseme mambo maanake hii leo siku ya kwenu. Mimi niseme mambo mawili tu. La kwanza, ndugu zangu vijana, mimi naomba tukumbuke na tushikamane nalo hili.
Leo mimi naomba mkamuulize kijana yote wa Chama cha Mapinduzi, wewe unapambania nini? Vijana wamerudishwa kwamba wao wanachopambania ni tumbo lao. Yeyote anaingia CCM leo ama anatafuta ajira, si ndio? Yaani imekuwa kama ule ni wakala wa ajira. Umefikishwa vijana leo, Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni nini? Wakala wa ajira. Si vibaya, lakini unapofanya ajira hiyo kwamba ndiyo mtaji wako wa siasa, kwa kuwabagua watoto wako mwenyewe, wewe kama kiongozi, wewe kama mzee, vijana ukawabagua watoto wako mwenyewe, hili tatizo, hii ni shida kubwa kwa kweli. Sasa leo mimi ni waombe kwamba tukumbuke kila wakati, mnasimamia nini? Mnapambania nini? Eti jamani, mnapambania nini? Nyinyi mko kwenye harakati hizi kwa sababu gani? Kwa sababu ya ajira? Kama kuna mtu yupo hapa kwa sababu anapambania kwa ajira au ajira, bado hatujaelewana. Huyu hajatoa ushirikiano bado. Sisi tunasema pamoja na yote, lakini tunaweza kuyarudisha mapambano, harakati hizi ni kwa mambo mawili makubwa. La kwanza ni haki ya nchi yetu. La kwanza ni nini? Ni haki ya nchi yetu na watu wetu. Muungano, watu wanaungana. Kuna miungano mingi, mengine ya miaka chungu nzima. Muungano ambao umedumu sana duniani wa Uswisi, wameungana tokea 1292, wakatengeneza katiba mpya ya muungano wao 1848, ambao wameifanyia mapitio mwaka 92, 1992. Na wao muungano wao si wa nchi mbili, ni wa nchi 26 wanaozungumza lugha nne tofauti, lakini it is the most stable country in the world. It is the most stable country in the world. Ndio nchi iliyotulia, iliyokuwa haina uhalifu, nchi ambayo unakwenda dunia nzima, wameweka makampuni yote duniani, wameweka makao makuu yao katika mji huu au katika mji mkuu wa nchi hii, Geneva. Umoja wa Mataifa wenyewe umeweka taasisi zake nyingi katika nchi hii yenye muungano wa nchi 26. Lakini unajua kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu muungano wao ni wa kuheshimiana, muungano wao ni wa haki. Itafuteni katiba ya Uswisi muisome. Nadhani kifungu cha 4 cha katiba yao, ibara ya 4 ya katiba yao au clause 4 ya katiba yao inasema every canton is sovereign insofar as it does not conflict with the sovereignty of Swiss Federation. Ni rejea hii, inshallah tutarudi. Msingi wake, kwa nini ninahitaja hii? Inasema kila canton, canton manake ndio zile nchi 26. Kila moja ni sovereign, manake ina mamlaka kamili kwa kiwango kile ambacho mamlaka yake hayatopingana na shirikisho la Uswisi. Na wameelezwa wao watakuwa na mamlaka gani. Yaani hiyo ndio heshima kila alioingia kwenye muungano ule bado ana heshima yake. Sasa hapo kama kuna haki, shida inakuja wapi? Ukiona pana shida, hapana haki.
Ukiona pana shida ujue haki yapo hayupo. Kutafutwa mmoja siku hizi anaimbwa sana amani, ndo akaambiwa awepo. Ukisikia amani hasa kwa Afrika, maana yake ukae kimya, maana yake ufanye nini? Na sio tu ukae kimya, kwa dhana na akili za watu wetu, watawala wetu, sio tu ukae kimya, wakubake na useme bwana naona raha. Samahani vijana, lakini ndio wanachofanya. Wanakutegemea huku wanakubaka na huku useme bwana raha. Ndio akili za watu hawa, ndio ujua wa watu hawa, ndio ujahili wa watu hawa. Ndio ukisikia wewe amani, manake ukae kimya. Sasa wewe angalia, hebu angalieni katika muungano, yepi ambayo si ya muungano? Ni afya, sio la muungano, si ndio? Na katika nchi yoyote afya ndio unatumia pesa nyingi, si ndio? Elimu, si ndio? Si jambo la muungano, na ndio unaotumia pesa nyingi. Miundo mbinu, si ndio? Si ndio unaotumia pesa nyingi? Sio jambo la muungano. Ujiendeleze mwenyewe, ustawi wa watu wako, sijui mambo ya wanawake na watoto, mambo ya kilimo, yani ile kula yako pia sio jambo la muungano, au vipi? Mambo ya nishati sio jambo la muungano, si ndio? Nchi gani itaendelea bila nishati? Sio jambo la muungano. Sasa eti yale ya kujichumia, ya kujitafutia maisha, yote ufanye mwenyewe. Vijana, kaeni mtafakari haya tunapoyasema, wenzetu hawayaoni. Wenzetu hawayaoni kwa sababu wengine Mungu kwa hapa tunayosema akhlaki ya vunja jungu, mshipa wa akili umo tumboni. Ndio mtihani Mungu alompa vunja jungu. Ye ule mshipa mkubwa wa akili umo tumboni. Ndio maana akitaka kitu kidogo yule vunja jungu dume, akitaka kitu kidogo kwa bibi, kile kichwa kwanza ukatwa, na mwenyewe akaendelea na shughuli zake mpaka akishamaliza anataka kuja kula bwana, ndio anagundua kwamba kumbe sina pa kupitishia chakula, ndio anakuwa mauti yake. Lakini akiwa kwenye ile habari, hata habari hana yeye kwamba wewe kichwa hakimo tena. And this is science, sio maneno ya kijiweni. This is science, kasomeni why mantis ni carnivore. Ni kwa sababu yule jike umkata kichwa dume, lakini bwana hana habari. Sasa na wenzetu kwamba mambo yote haya ya kilimo, elimu, sijui kitu gani, haya umeachiwa mwenyewe ujiendeshe. Wenzetu wamekwenda kuchukua, wanasema the juicy part of the deal, yani wamekwenda kuchukua ile sehemu yenye utamu, yote wamechukua wao. Maanake unaambiwa ushuru wa forodha jambo la muungano, ushuru wa bidhaa jambo la muungano, ushuru wa nini, kodi ya mapato jambo la muungano, mafuta na gesi jambo la muungano, bandari jambo la muungano, usafiri wa anga jambo la muungano, usafirishaji wa anga, posta jambo la muungano, simu jambo la muungano. Na sasa hivi Mheshimiwa Omar hapa ana tani zake 2000 kutoka Mahonda, vikao mpaka King'ora kinakwenda kwenye kikao kujadili tani 2000 za sukari. Hatari katika nchi. Sasa hayo yote ndiyo yanayoiletea mapato nchi. Hayo ndiyo yanayoletea uwezo wa nchi kujiendesha.
Kwa mfano, kama leo una mamlaka katika kodi ya mapato, ndio utaweka mfumo wa kodi ambao utamfanya mwekezaji aje Zanzibar asende katika nchi nyingine. Ndio wenzetu wanavyofanya. Ndio maana leo vijinchi vidogo vidogo vimetupita mara 10. Sio tumetupita kiuchumi tu, hata maisha. Nendeni kaangalieni Seychelles. Seychelles ukubwa wake, hii wilaya ya kati ni kubwa na nchi nzima hiyo, maana ina kilomita za mraba nadhani 461. Wilaya ya kati hii nadhani kilomita za mraba 511 kama sijakosea, lakini ni zaidi ya 500. Lakini leo Seychelles ukitizama pato la kila mwananchi wametupita mara 10. Pato la nchi wao na sisi, wao wako 136,000 takriban sawa sawa na hii wilaya ya kati. Nadhani chini ya 136,000, nadhani 126,000 something like that. Lakini wilaya ya kati ina watu wengi zaidi kuliko population yao zaidi kuliko nchi nzima ya Seychelles. Lakini pato lao la taifa linakaribiana na pato la taifa la Zanzibar nzima. Tumefahamiana? Ndio maana wanasema hata kwenye kuishi sisi Zanzibar wanaume mnategemewa au life expectancy ni miaka 65, akina mama Mwenyezi Mungu wao kawapa sijui inaonesha kila pahala wanawake wanaishi zaidi, wao 69. Lakini wao wenzetu life expectancy yao karibu miaka 75 kwa wanaume. Sasa hii ni kijinchi kidogo tena kiko kati kati huko ya bahari, lakini wana maendeleo kwa sababu wana mamlaka ya kujiendesha, na ndio wengine walivyo akina Mauritius na wengineo. Kwa hiyo tunachosema tunaposema sisi leo maana kuna mtu mmoja juzi aliniuliza kuhusu vijana, mnajua kuna kitu wanaita domain names, yaani ile ukiandika sijui whatever.tz kuna nchi una address ya kimtandao ya nchi yenyewe. Visiwa vyote hivi vidogo vidogo vina domain names zao. Sisi Zanzibar ndio pia tumekaa kwenye mvungu wa Tanzania, wakati suala la mawasiliano ya kimtandao sio jambo la muungano. Jambo la muungano, katiba imesema nini? Simu. Jambo la muungano imesema posta. Mawasiliano ya kimtandao sio jambo la muungano. Lakini kuna watu wana hofu ya kudai hata domain name ya Zanzibar, kwamba Zanzibar ni nchi yenye uchumi wake, yenye utaratibu wake, inayohitaji kujitangaza, inayohitaji nchi ambayo inatoa uchumi wake ni wa huduma. Lazima utambulike kama ni entity, uwe na domain name yako. Hata hilo mimi binafsi nishalikumbusha, si mara moja, si mara mbili, si mara 10. Lakini watu wana hofu kudai, na ni jambo la haki yetu. Sasa tunachosema sisi ni wakumbushe kwamba sisi chama hichi si wakala wa ajira. Chama hichi ni wakala wa kwanza wa kudai haki za nchi, kwa sababu ya kuamini, na ndiyo ukweli, kwamba tutakapokuwa na haki za nchi utaweza katika nchi hii kutengeneza ajira. Serikali haiajiri. Serikali kazi yake ni kutengeneza fursa, mtu akajiajiri au mmoja akaweza kumwajiri mwingine. Ndio unaoitwa uwezeshaji wa kiuchumi, sio kurasimisha umasikini tunaufanya hapa Zanzibar. Maana utambua mjasiriamali kaenda kapewa milioni 2, sijui kapewa 500,000. Jamani, huo si uwezeshaji wa kiuchumi. Hiyo kiutaratibu inaitwa social action, ni kusaidia masikini.
Ukifanya huo ndio uwezeshaji wa kiuchumi, maana yake wewe unarasimisha umasikini katika nchi, na hilo sio tunalosimama nalo ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tunaamini kwamba nchi hii iwe na mamlaka, iwe na nyenzo zake za kuendesha uchumi. Tunao watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi wakaweza kuajiri na wenzao. Tuwasaidie hawa waweze kuajiri wenzao, tuweze kumwajiri huyu ajiajiri. Tuna uwezo tukiwa na nyenzo za kiuchumi kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuvutia uwekezaji, watu wakaamini katika nchi. Na moja ambalo tutalitengeneza ni amani ya kweli, amani ya kudumu katika nchi. Wanachotaka ukikutana nao wote wawekezaji, wanachotaka ni stability, na stability sio kimya. Stability maana yake kwanza ni kweli katika nchi kuna misingi ya haki ambayo inamfanya mtu asiwe na sababu ya kutengeneza fujo. Kunakuwa na utulivu katika kodi. Wakati mwingine hizi kodi unasikia leo imepanda, leo imeongezwa, ni katika uchumi wa kijungumeko, kwa sababu ndio tulipofikishwa. Tunatengeneza uchumi wa kijungumeko. Haiwezekani katika nchi ukawa 60% ya mapato yako unalipa mishahara na asilimia na nusu iliyobakia katika hizo unalipa madeni, halafu ukasema wewe unaweza kuleta maendeleo. Moja katika jambo la msingi katika nchi, nchi gani? Hata nyumba yako, nyumba yako binafsi, katika nyumba yako mwenyewe, hata mfalme hana haki ya kuingia bila ruhusa yako. Si ndio sheria zetu? Ha? Kwamba nyumba yako ndiyo hekalu, ndiyo kasri yako, hata kama ni kibanda cha mgongo. Lakini leo unafika pale eti katika nchi huna mamlaka ya kusema huyu aingie, huyu asiingie, huyu umjue aloingia, humjue anaingia, humjui anayetoka. Kisa unaambiwa kwamba ukifanya hivyo mara duniani mbona wengine wanafanya, kwamba kwa mazingira yao ya kiuchumi. Ndio tunasema kila siku Hong Kong ni sehemu ya China, haijawahi kuwa nchi iliyojitegemea, haimo ndani ya China kwa sababu ya muungano, siku zote imekuwa sehemu ya China. Lakini ukitoka Mchina kuingia Hong Kong, unaingia unaulizwa na unapewa siku maalum za kuingia, kwa sababu haiwezekani kila mtu anayetaka aingie Hong Kong kwa mazingira yake, kwa udogo wake. Haitoweza kujiendesha. Utapanga mipango ya kuhudumia, kwa mfano watoto 200,000, lakini ghafla unajikuta una watoto 300,000. Mipango hiyo itakuwa na faida gani? Utajenga kila siku. Sasa moja jambo la msingi, ukitaka kupanga uchumi wako, ukitaka kupanga maendeleo yako, ni lazima uwe na haki ya kumjua nani kaingia, nani katoka, na unaona hakufai, ukawa na uwezo wa kusema wewe hunifai kuingia hapa, au ameshaingia wa kutosha kwa kipindi hichi, subiri. Ndio ambayo ndio dunia ilivyo. Kichekesho cha hapa kwetu, ukitoka shehia moja kuhamia shehia nyingine, sheha atakuuliza barua. Iko wapi barua ya sheha ulikotoka? Jamani, si ndio utaratibu? Eti ukitoka nje ya Zanzibar wewe huna haja ya kibali chochote wala taarifa yoyote wala alama yoyote wala ushahidi wowote. Maana yake hapa wataingia waliokuwa Watanzania, wasiokuwa Watanzania, ndio maana yake, si ndio? Maana huna uwezo wa kucheki, si ndivyo? Madam katoka ni local flight ama ni usafiri wa baharini, ataingia anavyotaka. Mmesikia wapi nchi hiyo?
Kwa hivyo tunachosema cha msingi la mwanzo, ndugu zangu, sisi harakati zetu ni za kusimamia haki za nchi ili nchi iwe na nyenzo za kuweza kujiendesha. Ndio hiyo tunayoita mamlaka kamili. Si siasa, mamlaka kamili ndio uchumi, ndio maendeleo, tusidanganyane. Lakini la pili kubwa tunalopambania ni nchi yetu iendeshwe kistaarabu. Nchi yetu iendeshwe kistaarabu, iendeshwe kwa utawala mwema, iendeshwe kwa haki. Ni haki za raia ndani ya nchi, ustaarabu wa kuendesha nchi. Nchi yetu isiendeshwe kifisadi, ukani mlango wa duka wa watu wachache. Ndio maana sasa hivi tumefika pahala kwamba wenzetu wanachopambania ni utawala, sio uongozi wa nchi. Sisi tunachopambania ni kuanzisha na kuweka misingi ya uongozi mwema ndani ya nchi. Na uongozi wa mwema unaanzia wapi? Uongozi mwema unaanzia kwa nchi na mamlaka ni ya mwananchi, ndio inavyosema katiba hii. Sasa leo kama kuna misingi ya uchaguzi mizuri, maana yake ni kwamba mtu atajichukulia, atafanya anavyotaka kwa sababu hana uwajibikaji, au sivyo? Leo utakuja ardhi yako kati hapa, nyote ni mashahidi. Kama kuna watu wanaumia, wanaumizwa ni kati. Maana watu wanachukua ardhi wanavyotaka. Mwingine anasema ninachukua kwa sababu ya jeshi. Jeshi umepewa nchi, umepewa ardhi ya nchi, si kuna mamlaka ya huwezi kuchukua unavyotaka. Lakini leo anakuja mtu anaingia, anaweka kamba, anaweka waya, anapima aliyepo katikati hapo, kama ni kupigwa, kama nchi gani inaendeshwa kijahili namna hiyo? Mwenye nchi ni mwananchi. Tuna sheria za nchi inayosema hata kama ardhi si ya kwako, umekaa zaidi ya miaka 12, mwenye ardhi anajua akitaka kukuondoa lazima uondoke kwa utaratibu, kwa sababu haki yake itakuwa wewe umepata haki. Sio kuja kuingia wananchi umeshakaa miaka 30, wengine wamezaliwa hapo hapo, wamezaliana hapo hapo, mpaka na wao wamezaa, wamejukuu. Leo anakuja mtu anakwambia manake hili eneo la hii mesikia wapi? Nchi hiyo mtaendeaje? Mtakwendaje mbele kama mnaendeshana na kijahili namna hiyo, kwamba hakuna haki? Leo pesa nyingi za nchi zinatumika, wakati mwingine mabilioni ya pesa, anapewa mtu kazi haijulikani, hakuna tenda, hakuna hujui ilikuwaje, haujulikani mkataba, mabilioni ya pesa. Leo zinatumika pesa, tuliambiwa amani pale kwa mfano. Leo uwanja umefungwa, kinachoendelea ndani sijui. Haya ndiyo mambo ambayo wananchi lazima wajue, ni pesa zao, si pesa za shangazi yake mtu wala si pesa za mjomba wake mtu hizi. Na huo ndio wajibu wa serikali. Tuna sheria, tuna taratibu, tuna vyombo vya kusimamia haya. Kwa nini hatuvitaki? Kwa nini havisimamii? Jamani, tunafahamiana kwamba nchi hii tukiendesha hivi maisha tutakuwa tutadamirika, tutakuwa hapa hapa tulipo, kwa sababu kila anayepata nafasi atatumia anavyotaka. Tunaelewana? Kwa hivyo jamani, tunasema tunasimamia haki za nchi na wananchi, tunasimamia haki ya watu kuendeshwa nchi yao kuendeshwa kwa ustaarabu. Sasa nimalizie kwa kusema kwamba tunajua kwamba sote tuko tayari katika harakati hizi, katika mapambano haya. Ama vipi vijana? Tuko tayari yeye?
Jamani, tuko tayari? Mbona kina baba mna sauti ya chini kidogo? Katika kuliendea hili, vijana mna kazi kubwa, kwa sababu nyinyi ndiyo jeshi la mstari wa mbele. Nyinyi ndiyo jeshi la mstari wa mbele. La kwanza mmeeleza hapa changamoto za ID, lakini mimi nataka nianze moja la nyuma kidogo, kwamba katika hili ambalo hapa hamkulieleza, kaeleza mwenyekiti, lakini kwa mbali kwa watu kutokujitokeza. Lakini nasema la mwanzo tumerelax, tumefikiria kwamba kazi tumemaliza. Lakini juzi, wiki iliyopita hii, mimi nilikuwa Pemba. Nilikuwa Pemba na kuwaonesha wenzangu, manake chama kiliamrisha kwamba, kilitoa maelekezo kwamba kila kiongozi lazima asajili wanachama. Na mimi nilikwenda Pemba siku mbili. Siku mbili nimezitumia katika kazi hiyo, kusajili katika jimbo la Pandani, kwa sababu wanasema sadaka huanza nyumbani. Lakini pia nikasajili katika jimbo la Kiwani na jimbo la Ziwani. Nilianza kulia nikaja kushoto. Alafu na Ziwani manake ni katikati pale. Lakini ndani ya hizo siku mbili tumesajili wanachama zaidi ya 500. Sasa leo hebu niambieni, wanachama hawa 500 nimesajili ndani ya siku mbili. Nilichowaambia wenzangu inaonyesha kuna kazi, kuna wenzetu wengi wako tayari, hatujafanya kazi ama tumerelax. Kwa hivyo kazi ya mwanzo ya vijana moja ni kuongeza idadi ya wanachama, kwa sababu wana jambo hili anapokuwa sio tu wapiga kura, lakini mtu alimiliki liwe ni la kwake, akilipambania kama ni la kwake, hili jambo linakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kazi yetu ya mwanzo moja ni kufanya nini? Kuongeza idadi ya wanachama kwa kusajili kupitia ACT Kiganjani. La pili mlolizungumza, habari ya ZanID. ZanID kwa mkoa wa Kati, mbali ya mwenyekiti nitampa nimweleze, kwa sababu kazi hii mmeifanya, mmefika mbali, na nashukuru kwa ubunifu wenu huu. Lakini tunachosema sisi kazi yetu, kwa sababu hii ni haki yenu, kila ambaye anastahiki kuwa na ZanID atapata ZanID inshallah. Kazi yenu ni kuwatafuta nani hana, sisi tunachukua jukumu la kumtafutia ili aipate. Lakini na jambo la tatu la mwisho ni tusiwe na wasiwasi. Tusiwe na wasiwasi. Wasiwasi wenu hasa wa nini? Maana yake sisi hebu tumeona wanachojipanga wao sasa hivi ni mbinu, ni ghilba, ni wizi. Na sisi hakuna wizi ambao wanaufanya hatuujui, hata kama hatuusemi. Pamoja na wote hao bado wanaogopa uchaguzi, wanasema uchaguzi kwanza siku mbili. Hatu majasiri wa kuropoka kweli kweli. Maana hii katiba yetu imeeleza wazi kwamba sisi tulikuwa na hili jambo tumelizungumza, jamani ndugu zangu, tumelizungumza na viongozi wao kwa muda mrefu kwamba tuna tatizo, kwa sababu hii inayosemwa kura siku mbili imekuja kuleta mtafaruku tu, ndio ilichofanyika. Lakini katiba yetu iko wazi kwamba uchaguzi wa rais, sisi tuna chaguzi tatu, si ndio? Mwakilishi, diwani na uchaguzi wa rais.
Sasa uchaguzi wa rais, hii katiba imesema wazi uchaguzi ni siku moja, na itakayoelezwa na itakayotangazwa na nani? Tume ya Uchaguzi. Kasomeni kifungu cha 27 cha katiba hii. Nikisome, tunao muda. Naam. Maana kifungu cha 27 cha katiba hii naomba niwasomee kidogo cha pili. Kinasemaje? Uchaguzi wa rais utafanyika katika tarehe itakayowekwa na Tume ya Uchaguzi. Itafanyika katika tarehe itakayowekwa na nani? Na Tume ya Uchaguzi. Kanuni za kutafsiri sharia inatakiwa iendane kwanza na wanasema na ukatiba wenyewe, ndio unatakiwa uende na ukatiba wenyewe kwamba ilikusudiwaje, kwamba uchaguzi wa rais kwanza Zanzibar nzima ni jimbo moja, hakuna majimbo matatu. Mamlaka yamepewa kwa Tume ya Uchaguzi kutangaza tarehe ya uchaguzi wa rais. Sasa leo unapokuja ukachukua mamlaka hayo ukasema lazima wafanye, hapa pameelezwa tarehe mbili jamani, tarehe zitakazotangazwa. Si imesemwaje? Tarehe itakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi. Kuna sababu, maana hiyo sababu unayotumia hata hiyo ya iliyokuwa batili, lakini unayoitumia hakuna sababu. Umetengeneza mazingira ili mtu tu apate kuiba. Lakini kama hilo halitoshi, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha 5 cha katiba hii inasema, kama ile haitoshi, 27(2) inasema uchaguzi wa rais wa Zanzibar utafanywa siku itakayoteuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Jamani, hapa wanasema ngeli na kitendo simefuatana. Imesema siku zitakazoteuliwa, siku itakayoteuliwa na Tume ya Uchaguzi. Hapa hichi Kiswahili kimenyoka. Na katiba hii kifungu cha 4 inasema kwamba sheria yoyote itakayopingana na katiba hii, sheria hiyo ni batili. Sasa leo ukamsikia mtu, maanake hili jambo la sheria, hili jambo la tatizo tulilokuwa nalo kwamba nyinyi mmekuja kuleta kitu chengine ambacho kinaleta mtafaruku. Hebu sisi kama viongozi, watu wastaarabu, watu waungwana, hili tulisawazishe, liondoe huu mtafaruku. Mbali ya kwamba halina kichwa, halina miguu, hakuna sababu. Sasa wewe anakuambia manake na mwenye mimba, sio na mwenye kichefuchefu wote. Hebu vizuri tufike pala wenzetu wawe serious. Hili ni jambo la nchi. Hichi sio kikao cha karata, hichi sio kikao cha kucheza dhumna. Hapa tunasema mustakabala wa nchi. Watu 21 wameuliwa 2020 kwa sababu ya mtafaruku wa jambo hili. Unakuwaje kiongozi binadamu mwenye utu unaweza kusimama hata mbele ya kibla cha msikiti, halafu hili usione kwamba ni tatizo? Na katika maisha yote haijawahi kutokea tume wala wataalamu waliopendekeza kwamba kuna tatizo Zanzibar kupiga kura siku moja. Haijawahi. Hii wamechomoka wenyewe wakaona, sasa mara hii tutaibia wapi? Wakasema siku mbili, ili siku moja tupate siku yetu ya kuiba, siku ya pili ndio twende tukafanye kiini macho. Haya hatukubali, hayakubaliki, kwa sababu kabla ya uchaguzi, kwa sababu wajibu wetu namba moja, wajibu wangu ni kulinda katiba hii. Wajibu wenu sote kama wananchi ni kulinda katiba hii. Ndugu zangu vijana, mko tayari katika hili? Tuko tayari? Kama mko tayari, mimi nashukuru. Naondoka hapa na kauli yenu na ahadi yenu, na naomba nitangaze kwamba kongamano hili la vijana wilaya mkoa wetu wa Kichama wakati nimelifungua rasmi. Asante sana.